Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Naam, ni Agosti 14, tumekutana tena siku ya Jumatatu katika meza ya magazeti hapa katika ofisi za Manara TV. Mimi naitwa Ali Upuju, niko na wenzangu wawili. Leo nimezungukwa na mabinti, nimezungukwa na walimbwende kama unavyowaona, lakini hawa walikuwa hapa Dar es Salaam, hawakwenda Tanga.
Mm.
Kule waja leo waondoka leo, hawakwenda kule.
Mm.
Leila, vipi?
Safi kabisa kama unavyoniona.
Salamu alaikum.
Alhamdulillah, wa alaikum salam.
Naona umependeza. Ili koti jipya.
Yaani kwa jinsi nilivyokuwa excited.
Ili koti jipya.
Eh?
Ili koti jipya.
Eh, nimetoa GSM pale.
Jipya. Basi hapo hapo tunashukuru. Betha, habari yako?
Sikiliza.
Hapana.
Kwanza mbona hujaniuliza hii rangi nilovaa?
Leila, habari yako? Hiyo damu ya mzee. Betha, habari yako?
Ah, salama kabisa kabisa.
Mzima kabisa. Basi sawa.
Upuju, mbona una machungu sana asubuhi ya leo?
Huyu anaitwa Binti Kigoli, Betha Mswaga Mlimwende wa Manara TV.
Eh.
Vile vile tuko na Leila Merei, muhindi wa kuchovya wa kujitafuta tafuta.
Mm.
Naam, nikukaribishe katika meza ya magazeti.
Mm.
Kikubwa hasa leo tuna magazeti ya Mwananchi, kuna gazeti la Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Mm.
Na katika michezo huko Betha ana gazeti la Mwanaspoti pamoja na Champion, au sivyo?
Mm.
Basi sasa tutapata kuangazia katika michezo hasa kuna nini. Betha atakuja katika anga hizo baadaye. Twende moja kwa moja katika gazeti la Mwananchi. Habari zinazosoma hapa mbele ni kwamba shilingi bilioni 1 za kusanywa kusaidia sekta ya afya.
Mm.
Katika namna moja au nyingine tunaona jumla ya watu walioshiriki mbio za CRDB Marathon kufanikisha shilingi bilioni 1 kukusanywa kwa ajili ya huduma mbalimbali kwenye sekta za afya.
Mm.
Leila, jana kulikuwa kuna marathon ya watu wa CRDB, waliweza kukimbia.
Ndio. Mm.
Nilitegemea kwamba nitakuona. Wewe sio mtu wa jogging jogging
Eh, bwana eh. Ah, mi ni mtu wa jogging sana tu, si ukinicheki mwenyewe mtu wa mazoezi sana mimi. Sema tu
Jumapili jana kwani ulikuwa wapi mpaka sijakuona? Unajua wakati sisi tuna jog jog hivi
Jumapili Eh,
Mm.
sikukuona
ukuniona tu wewe ukuniona tu kwa sababu kutaka kuniona.
kabisa. Na jana mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Zanzibar Dr.
Eh.
Hussein Mwinyi.
Eh.
Na vile vile alikuwa katika picha hapa akimkabidhi mfano wa hundi ya
Mm.
Mm.
shilingi milioni 100 kwanza.
Mm.
Umeona milioni 100
Mm.
Mheshimiwa Mwinyi naona anafuata nyayo za babake, maanake babake na yuko fiti
alikuwa ni
Iko fiti.
sana kwenye mazoezi.
Mm.
Ukiangalia umri wake ni mkubwa sana, lakini yani yuko fiti sana.
Eh, iko fiti sana.
Na okay, walikuwa pamoja na waziri wa afya wa Zanzibar Nasor
Mm. Mazrui.
Mazrui baada ya kumalizika kwa mashindano ya mbio za marathoni ambayo ilikuwa ikiwakilishwa na benki ya CRDB jana hapa Dar es Salaam.
Mm. Eh. Ndio.
Na vile vile kulikuwa na mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Abdul Majid Msekela.
Eh. Eh.
Jana watu walikuwa wengi kwelikweli katika hizi mbio za marathon.
Eh. No. Mm. Ndio.
Kamata kamata ya polisi
Mm.
upo?
Nipo.
Eh.
Dr. Slaa naye atiwa mbaroni.
Mm.
Ah.
Eh.
Ashikiliwa, kamatwa, atiwa mbaroni, aungana na Mwabukusi.
Mm. Mm.
Mdude alikuwa live kwenye mjadala wa Clubhouse. Unajua kuna mtandao fulani hivi wa Clubhouse ambao unakuwa unafanya watu wanakutana katika nchi mbalimbali.
Mm. Eh. Eh, wanafanya mikutano online.
Huwa na mimi mwenyewe mikutano online, huwa mimi mwenyewe huwa nashiriki, nasikiliza baadhi ya hoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa inaonekana kulikuwa kuna mjadala ambao umeletwa kule katika Clubhouse.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa mwisho wa siku inaonekana kuna vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzika ambavyo si vya kimaadili.
Unajua hii swala tunalilink na IGP wiki iliyopita alivyozungumza na vyombo vya habari, alisema kwamba mtu yoyote ambaye ataonyesha uchochezi, lugha yoyote ya uchochezi kwamba nataka tupindue sijui serikali na vitu kama hivyo, basi atachukuliwa hatua. Kwa hiyo hawa ni wanasiasa, wakikaa kwenye majukwaa yao kuna mambo ambayo, kuna maoni yao huwa wanayatoa.
Okay.
Nafikiri yakienda tofauti basi ni vizuri ni kwamba hatua polisi watachukua hatua za kukaa kuzungumza nao labda na kuwahoji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Wanasiasa wanatakiwa kuwa makini. Japokuwa yeye Dr. Slaa kwa upande wake alivyohojiwa na gazeti la Mwananchi alisema kwamba hii ni kesi ya kisiasa, kwamba wanafanya siasa zao wanavunjwa nguvu na jeshi la polisi.
Okay.
Lakini mwisho wa siku nao jeshi la polisi lazima lifanye wajibu wake ili mambo yaende sawa sawa.
Sawa sawa.
Okay, sawa sawa. Waokolewa mgodini siku 9 bila kula.
Siku 9.
Leila, hiyo habari imetokea Geita.
Geita huko.
Kama siku yako ya kufa haijafika, haijafika tu.
Kwa kweli.
Ndivyo inavyoweza kusemwa.
Yaani hawa wachimbaji hawa waliingia toka Agosti tarehe 1.
We.
Wanakuja kutolewa Agosti tarehe 10 sijui 11 huko Mbeya.
Bwana.
Yaani wamekaa ndani, kifusi kimeanguka kimewaziba. Mimi nasema hii ni miundombinu inakuwa shida, waweke teknolojia gani ili kuwa kuna usalama wanapoingia humo ndani. Maana tumeshaona hizi kesi kama hizi nyingi sana.
Mara kwa mara zimekuwa zikijitokeza.
Na hii
Siku 9 mtu anatoka ameshadhoofu kabisa.
na hii nafikiri kwamba katika hii Wizara ya Madini Mheshimiwa Bwana Doto aweze kuweza kuliangalia katika namna ambao hawa watu waweze kuwa hata na bima za afya, kwa sababu ni tunaona maisha yao ajali ni kitu cha kawaida kuweza
Cha kawaida.
Kawaida.
kutokea. Basi sisi tuweze kuweka kando gazeti la Mwananchi, pata nakala yako kwa ajili ya habari zaidi uweze kupata kina za habari zote. Twende katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Salim Shujaa, hii tuachane nayo, atakuja ataizungumzia Betha katika upande wa michezo. Na katika michezo leo dakika 2 tu tutaweza kumaliza huko. Slaa akamatwa, wakili wake ateta na Nipashe. Kamanda Muliro asema jambo. Ni habari ambayo umetoka kuizungumzia Leila kuhusiana na Dr.
Ndio.
Wilbrod Slaa ambaye zamani alikuwa ni balozi wa Sweden, si ndio?
Nafikiri polisi
Kipindi cha Magufuli.
Sweden, kipindi cha Magufuli aliteuliwa kuwa balozi. Nafikiri jeshi la polisi limesema kwamba litatoa tamko kuhusiana na hilo, kwa sababu magazeti kama hivyo wamewafuata kuwauliza kitu gani kinachoendelea.
Kinachoendelea sasa.
Wamesema basi kama kuna kitu kinachoendelea tutawafahamisha.
Tutawafahamisha.
Sawa sawa. Sasa Leila, unajua ahadi ni deni.
Ehe.
Ndio.
Na usipolilipa unakufa na deni lako.
Ahadi aka kabisa lina kulikita hapo. Ahadi ni deni.
Ni deni.
Machinga washtukia jambo ugawaji maduka mapya ya biashara Mwenge.
Wameshtukia.
Machinga kama kuna vitu fulani hivi kama vitataka kuchezeshwa hivi.
Wameviona, yani kuna kitu kabla kijafika wewe tayari ushakiona.
Alafu sasa umesikia ubaya wa machinga. Wote kuja tuzungumza nao wanakuangalia hivi. Kumbe wao washakaa na washateta. Yule Bobishi, yule atuona sisi mabwege.
Na wamepangana kabisa. Kama mgomo mgomo.
Yule sisi atuona sisi mabwege, tulia sasa.
Wamesha zoom toka mbali.
Sasa inaonekana kuna maduka ambayo pale yanaojengwa pale Mwenge.
Mwenge.
Ukifika Mwenge pale TV kama unataka kwenda Mwenge, utayaona ambapo zamani kulikuwa kuna wafanyabiashara wengi waliondolewa.
Wilaya ya Kinondoni.
Umeelewa?
Ndio,
Kwa sasa hivi kuna maduka mapya yameweza kujengwa kwa ajili, na yale kipaumbele ilikuwa ni kwa ajili ya
ndio.
Ya machinga.
machinga. Lakini sasa hivi inaonekana kuna madoni, kila madoni wakikaa, mbona maduka kama yana potential hapa?
Kuna kitu pale.
Nikiweka duka langu la nguo hapa, yana kitu atafika mbali.
Yana kitu yatafika mbali.
Sasa inavyoonekana kwamba hawa machinga bwana mpaka sasa hivi hawaelewi kwamba bwana sisi pale kweli kuna uhakika kupata yale maduka kama tulivyoahidiwa.
Mapema wameona. Wameshaanza kuona mazingira fulani ambayo kidogo kama yanaenda tofauti hivi.
Sawa, sasa machinga naona wameshtukia kuna jambo fulani aliweki katika ugawaji. Yaani unaweza kutasengine kuna mtu alikuja akamwambia bwana wewe Dembe, duka lako litakuwa ile floor ya kwanza namba 23.
Unaona upatiki tena taarifa yoyote, umepotea.
So upatiwi. Unaona bwana Upuju akija pale kila siku anafanya kama okay, hapa panaweza kutosha. Hata tukifanya decoration wanakuwa kama hawaelewi hivi. Kwa sasa machinga wameshtukia.
Kwa kweli hilo deni inabidi lilipwe kama kwa sababu waliahidiwa, na ukikumbuka hii ni muda sasa hivi ilikuwa inajengwa toka mwaka 2018 kama sikosei.
Haya maduka yameanza kujengwa nafikiri hata Magufuli yupo.
Mwaka 2018.
Kipindi hiko yani ameanza kuvunjwa pale Magufuli yupo.
2018 kwa mpaka sasa wamesubiri, kwa wanatarajia ahadi yao itekelezwe.
Lakini mimi ni washauri machinga. Ni washauri machinga wasifanye mgomo, watulie. Kikubwa unapoona jambo uelewi, nenda katika mamlaka husika, uliza. Sio na viongozi hawa. Hawa na viongozi naamini, wana umoja wao na viongozi na mwenyekiti wao.
Majibu.
Mimi nendeni pale kama kuna katibu nani, nendeni kaulize katika mamlaka husika, au sivyo?
Ndio.
PM waziri mkuu ametoa lake, anasema watakaobainika kuiba pembejeo Watakiona.
Na sasa hivi serikali imeshikilia hasa ili gurudumu la kilimo, yani kimekuwa kipaumbele sana, na ukiangalia watu ambao wanahimizwa sana ni vijana na wanawake. Kwa hiyo naona bado wanaitilia nguvu sekta hiyo ya kilimo.
Sasa hiyo anasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza watendaji wote watakaobainika kuiba pembejeo za kilimo wachukuliwe hatua.
Mm. Si wanapelekewa wao, wao ndo wanapelekewa ili wazigawe kwa wakulima.
Serikali wao ndio au agawe.
Kwa hiyo wanaweza
Leo mkunga. Sawa sawa. Habari nyingi zimeweza kujirudia. Hebu pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, utaweza kujua habari zote, masuala ya kilimo, masuala ya Dr.
eh,
Slaa na vile vile kuhusiana na machinga ambao kama wanaona hawaelewi bobishi fulani anataka kutendeka.
eh,
Tuje katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mpango ahimiza bidii biashara, kilimo, ufugaji.
eh, eh. Mm, kilimo hicho.
Sasa kuna habari nyingine hapa inasema jamii yahadhirishwa okay, sorry, kumradhi kidogo.
Mm.
Jamii hii ya sijanywa chai.
Bado uko Mkwakwani nini wewe?
Chai ya jana.
Una stress huyu, ana stress.
Hajapata chai.
Bado uko Mkwakwani wewe.
Mwenzangu, unajua nimetoka Mkwakwani jana sikulala.
Eh, ndio shida hiyo.
Umeelewa? Nikaunganisha moja kwa moja kwenye meza ya magazeti hapa.
Ehe.
Jamii hii yahadharishwa kusahau watoto wa kiume.
Mm. Mm.
Hii habari ipo ukurasa wa 4 katika gazeti la Habari Leo.
Mm.
Pata nakala yako uje uisome.
Ndio.
Mimi nakuachia hapo hapo. Kuna habari nyingine inasema kwamba mashahidi wadai walipigwa wakapoteza fahamu.
Eh.
Hii habari naomba tuweze tuipitie kidogo kidogo.
Mm. Kurasa wa 4.
Umeelewa?
Eh.
Hii ni habari ipo katika ukurasa wa 4, ni habari ambayo imetokea huko Simanjiro.
Mm.
Simanjiro ni wapi mama?
Mm. Oh, kaskazini.
Kaskazini huko.
Eh.
Ehe. Kuna mashahidi wawili wa jamhuri katika kesi ya kujeruhi iliyowakabili wafanyakazi 6 wa mgodi wa madini wa Tanzanite Merelani wa kampuni ya Gem and Rock Venture wameieleza mahakama ya hakimu mkazi wilaya Simanjiro.
Mm. Mm.
Upo Leila, namna walivyotekwa na kupigwa na hatimaye kupoteza fahamu Machi mwaka huu.
Ndio. Mm.
Walikamatwa wakapigwa, poteza fahamu ili wapoteze ushahidi katika kesi ambayo inaendelea.
Mm. Wakapigwa mpaka wakapoteza fahamu.
Upo Leila, tunaendelea.
Eh.
Ehe.
Shahidi wa kwanza upande wa jamhuri aliyejitambulisha kwa jina la Ezekia Isaac mwenye umri wa miaka 30 alidai kuwa Machi 13 mwaka huu akiwa katika shughuli za ukaguzi katika mgodi wa Saitoti alivamiwa na kutekwa na kundi la wafanyakazi zaidi ya watu 20
Eh. Eh. Mm.
Ah.
wa kampuni hiyo ya Game and Rock. Upo Betha?
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Ndio.
Na kushambuliwa na kupigwa na vifaa vya uchimbaji. Yaani wale walikuja wakachukua katika vifaa vyao vya uchimbaji
Ni ukatili huo.
Sema hiyo kampuni na nimewahi kuisikia nini German Rock, inahusiana na masuala zima ya madini madini.
Gem and Rock. Yeah. Ya uchimbaji wa madini huko yeko.
Mm.
Unajua kule Merelani katika zile sehemu za madini makampuni yako mengi katika uchimbaji.
Mm.
Mm.
Ndio.
Kwa sasa unakuta hii kampuni na wafanyakazi wake, unajua hizi kampuni za nili kuna baadhi ya wafanyakazi wanakuwa wananyanyaswa sana. Umeelewa?
Mm.
Wananyanyaswa sana. Kwa sasa kuna tukio ambalo lilitokea katika hii kesi. Kwa kuna watu ambao wanahusika katika ile kesi. Kesi inaendelea, watu wakaja wakavamiwa na wafanyakazi wa kampuni ile ile.
Mm. Ndio.
Wakaja wale watu ambao katika ile kesi, yani kwa mfano Manara TV hapa kuna kesi inaendelea.
Mm.
Sasa labda Betha na Leila ndio mmefungua kesi.
Mm.
Mm.
Watu wakakaa upuju na mkunga mkenge, tukaona sija kanili.
Wakatuharibia kampuni.
Mm.
Sisi umeelewa?
Mm.
Wakaenda wakatafuta, shika, piga. Waligonga mpaka kupoteza fahamu ili wasiende kwenye ushahidi.
Ah. Kwenye ushahidi.
Habari yako hiyo utaipata katika gazeti la Habari Leo, katika ukurasa wa 4 utapata habari zaidi na zaidi kuweza kujua kwamba je, vipi walipigwa kichwani, walipigwa mdomoni, walipigwa ngumi.
Mm. Gwiji. Mm. Mm.
Na vile vile mageuzi mashirika ya umma yaanza, utaratibu kuzipata bodi kubadilishwa, taasisi kupewa vigezo vipya, msajili hazina kuwa mamlaka ya uwekezaji.
Mm.
Na vile vile Samia ashukuru madaktari wa Marekani tiba bure.
Mm.
Umeelewa? Rais Samia Suluhu Hassan akiangalia picha, kuna habari picha hapa nitakuonyesha, akiangalia picha za wanafunzi wa shule ya St.
Mm.
Luke Vincent ya Arusha waliopata ajali Mei 6, 2017.
Mm. Mm.
Leila upo kutoka kwenye simu ya mmoja wa madaktari bingwa wa mifupa kutoka California, Marekani, Kevin Negard.
Nipo. Mm. Mm.
Alipokutana na madaktari hao Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Umeelewa? Na alikuwa na waziri wa afya Ummy Mwalimu.
Ummy Mwalimu,
Umeelewa? Habari picha hapa tunamuona huyo daktari bingwa kutoka California Marekani, pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja na waziri wa afya.
daktari bingwa, daktari.
Ndio.
Kwa hapa alikuwa anamuonesha katika simu baadhi ya wale majeruhi wa kipindi hiko ambao huyu daktari walipata majeraha ya mifupa, daktari aliweza kuonyesha.
Waliopata majeraha ya mifupa.
Majaliwa shitakini watendaji wezi. Viwanda kinara usajili miradi 2022.
Pembejeo.
Habari zote hizi utazipata katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na sisi meza ya magazeti kwa leo tumeishia hapa, au bado?
Tumeishaje sasa?
Bado kuna michezo?
Watu wanataka kusikia michezo bwana.
Watu wanataka kusikia michezo?
Upoje?
Basi sawa, michezo ya dakika moja umalize.
Una gazeti gani?
Michezo ya dakika moja.
Kwenye michezo bwana, kabla tujaanza, lazima tuwape maua yao bwana.
Michezo ya dakika moja mama. Muda, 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 muda.
Tusimame kidogo tuwape maua yao.
Nyie simameni tu.
Tupe simama
Nyie simameni, nyie simameni.
Simama bwana.
bwana. Simama bwana.
Simameni bwana.
Simama.
Muda bwana, simameni bwana.
Tupele nyimbo, tupele nyimbo Upuju.
Nyimbo gani?
Ile nyimbo ya Simba ile.
Upoje?
Nyimbo gani?
Ile tena ile ya Singeli ile ndo nzuri.
Ya Simba bwana.
Simba wimbo?
Tucheze, tucheze Laila, tucheze.
Upoje? Upoje anatukata bwana.
Anatukata.
Hebu twendeni kwenye michezo.
Sawa, kwenye upande wa michezo kama kawaida yangu nina gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, lakini pia nina gazeti la Champion.
Ndiyo Betha. Ndiyo.
Anasemaje?
Ndiyo.
Habari kuu ambayo imekolezwa kwa maandishi ya rangi nyeupe na nyekundu.
Upoje, mbona unaangalia chini?
Anasemaje?
Sikilize Betha bwana.
Muda, muda, faster faster.
Heshima imerudi.
Sawa.
Heshima imerudi. Simba ya beba ngao ya jamii, Ali Salim awa shujaa, Baleke aizima Yanga, Maxi yao balaa tupu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, Leila, una chochote cha kuchangia katika hiyo?
Yeah. Chochote cha kuchangia hapa kwenye heshima imerudi hapa.
Kwa kweli mimi mwenyewe binafsi tu nilikuwa namheshimu sana yule kipa Salim.
Ali Salim.
Alikuwa manake yani kila mpira unavyokuja na yeye ndo anaenda upande huo. Yani hata kipishana nao anapishana nao kidogo.
Basi mimi katika kuchangia hilo, kwa sababu ni wajina wangu, niweze kutoa machache. Ni goalkeeper ambaye kijana, ni goalkeeper ambaye anawashangaza wana Simba wengi sana mpaka sasa hivi kwa kiwango chake toka msimu uliopita, ambapo kipindi hiko Aishi Salim Manula ambaye yeye ndo goalkeeper namba 1 pale Simba, lakini Ali Salim aliweza kuwa kama backup ya
Ndio.
Ndio.
Manula baada na Kakolanya alikuwepo, lakini Ali Salim aliweza kugewa nafasi ya kuweza kuonyesha kiwango chake. Tuliweza kuona katika klabu bingwa aliweza kuonyesha kiwango kizuri, na vile vile katika ligi hapa aliweza kucheza katika dabi ya kwanza ya kwake, umeelewa, na mwisho wa siku aliweza kuonyesha kiwango kizuri, ambapo Simba alishinda 2-0. Na jana aliingia uwanjani yuko na confidence ya hali ya juu, uliweza kuona ndani ya dakika 90 aliweza kuokoa baadhi ya mipira ambao kuna Mzize alipiga, kuna mipira mingi sana aliweza kuokoa, tofauti na yale magoli ambayo ya offside, na kweli alikuwa ni clear clear offside.
Ya mipira. Kuna Moloko. Offside.
Kwa hiyo katika upande wa penati aliweza kuonyesha kiwango kikubwa ambacho hata cha huyu goalkeeper aliyeletwa sasa hivi na Abel, inabidi waweze kuwa na jicho kubwa katika kiwango cha Ali Salim aliweza kukionyesha hapo jana.
Ali Salim. Na mimi kwa kuongezea hapo, Upuju miongoni mwa golikipa ambaye mashabiki naweza nikasema wenye roho ndogo walianza kumkataa mapema sana baada ya kwenda kushiriki katika michuano ya klabu bingwa kule Morocco dhidi ya Wydad Casablanca. Bila shaka ilikuwa ni mechi ngumu kwa upande wake, lakini alijitahidi kwa kadri ambavyo ameweza, na tunashuhudia mpaka sasa amecheza vizuri na Singida Fountain Gate, akaja akacheza vizuri jana kwenye mchezo wa dabi, na bila shaka nafikiri mashabiki sasa wameanza kumuelewa kwamba huyu anaitendea haki ile nafasi ya Aishi Salim Manula.
Na hapo hapo nilikuwa nataka kurekebisha, kuna taarifa ambayo jana kama nilikuwa nikisikia, sijathibitisha. Inasema kwamba issue ya Singida Fountain Gate na wale ambao waliouziana Singida Big Star hawajamalizana. Kwa mpaka sasa hivi kule TFF jina linalojulikana ni Singida Big Star na sio Singida Fountain Gate.
Hawajamalizana. Ni Singida Big Stars. Sina Fountain Gate.
Umeelewa? Yeah.
Okay, sawa sawa. Kwa hapo tunapata maana halisi ya kwamba usimdharau mtu bwana. Chochote kinaweza kikatokea.
Kabisa, kabisa.
Sawa, lakini hapa nasema Maxi yao balaa tupu
Kiwango cha Maxi na yao ni Yao Kouassi ni nafikiri katika usajili ambao wa Yanga ni mkubwa, ambao Mpaka sasa hivi wameweza kuprove wrong kwa watu kwamba walikuwa wanasema hebu tuangalie usajili.
na yao Kwasi.
Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu toka siku ya Mwananchi mpaka leo walikuwa wanataka waanze kuangalia, yawezekana kile ilikuwa ni kiwango cha siku ya kwanza, lakini mpaka sasa hivi umeona wamezidi ku maintain na wanazidi kucement ile sehemu ambayo tunaweza tukasema kwamba kuna Juma Shabani na vile vile labda kuna Tuisila Kisinda ambao waliweza kuondoka.
Imekuwa ni mwendelezo.
Kwa mpaka sasa hivi nimeona Yao Kouassi ana jezi namba 21, ameweza kabisa kuweza kuweka ile nafasi ya kusema Juma Shabani umeondoka, basi kuna mtu anaitwa Yao Kouassi ambaye jana aliweza kuonyesha kiwango cha juu sana.
Yao Kouassi. Kiwango kikubwa sana.
Yanga jana walishindwa tu kumaliza mchezo katika dakika 90, lakini walikuwa na sababu, kila sababu za kuweza kushinda ile mechi, kwa sababu tunaona kipindi cha kwanza asilimia kubwa waliweza kutawala mchezo, kipindi cha pili waliweza kutawala mchezo, ikafika mpaka hatua za penati.
Kumiliki mpira.
Hatua za penati hapa hakuna mbabe yoyote anaweza akashinda. Kwa hiyo jana kiwango cha Salim ndio kiliweza kuifanya kwamba Simba kuweza kuibuka na ushindi.
Na miongoni mwa wachezaji ambao walikuja pale kuimarisha safu ya washambuliaji, basi mimi siwezi kumwacha Max.
Max yuko vizuri. Max pale Yanga alikuja kama winga, lakini tunamuona anacheza katika position ambayo kama tunasema side 10. Side 10 ni position ambayo kama playmaker. Anacheza muda mwingine kama namba 10. Na ndio maana unaona kama Aziz Ki akiwa yuko nje ambaye kama playmaker, basi nafasi hiyo anaweza akacheza Maxi. Unaelewa? Na ndio maana akiingia Aziz Ki, Maxi anaenda winga. Kwa hiyo Maxi ni usajili mzuri na anaweza akawasaidia Yanga.
Winga. Ni usajili mzuri sana. Timu
Lakini katika mapungufu ambapo Yanga jana niliweza kuona, Yanga unajua inaenda katika michuano ya klabu bingwa.
ya klabu bingwa.
Umeelewa eh? Waweze kuzingatia katika sehemu ya safu ya ushambuliaji kabisa kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi tulikuwa tunamtegemea mtu kama Kennedy Musonda, kuna Mzize na kuna Konkon Hafidh, lakini mpaka sasa hivi tunaona kwamba ni mastriker ambao labda wakicheza katika timu ambao viwango vya chini at least kidogo, yani level fulani ile kusema hii Yanga anaimudu, basi ndio unaweza ukaona matokeo.
Safu ya ushambuliaji kwa maana ipi? Hafidhi. Matokeo.
Lakini ikija katika leo hii, kesho na kesho kutwa, mnakuja mnacheza na Al Ahly, mnakuja mnacheza na Mamelodi, sio kwa striker ambao labda Yanga walikuwa nao.
Sawa Upuju, hapa nimalizie na habari inasema Malimao hao First League. Hiyo ni hatua ya Malimao kupanda daraja, imekuja baada ya kutokana na uamuzi wa mashindano kutoka kamati ya shirikisho la soka nchini TFF baada ya kuchuana vikali na Anwar FC.
Sawa sawa.
Hilo ni gazeti la Mwanasport, tunaweka kando gazeti la Mwanasport. Sasa tukamate gazeti la Champion. Naona wale wakisherekea pale baada ya kuchukua ushindi wa ngao ya jamii.
Ya Simba. Ni misimu miwili sasa imeweza kupita toka Simba hajaweza kuchukua ushindi wa ngao ya jamii.
Ngao ya jamii.
Kwa hiyo msimu kwake umeweza kuanza vizuri na vile vile inaweza kupelekea morali ya wachezaji katika ligi waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo niwatakie heri mashabiki wa Simba, wachezaji, benchi la ufundi pamoja na timu ya Simba kiujumla.
Simba ya irarua Yanga mradhi mtazamaji, Simba ya irarua Yanga kibabe ngao ya jamii. Ali Salim shujaa apangua penalti 3, afichua siri nzito. Nafikiri siri hiyo ni kwa kocha Daniel, kocha wa makipa. Nini alimwambia? Jipatie gazeti lako la Champion. Konkon Pacome waanza kazi rasmi. Bila shaka ndio ulikuwa mchezo wao wa kwanza pale katika dimba la Mkwakwani Tanga Upuju.
Jana Konkoni aliweza kuingia na tuweza kumuona aliingia katika kipindi cha pili kwenye dakika kama ya 79 hivi, kitu kama hicho. Yaani kama ilikuwa kama dakika 15 za dakika 90 kuweza kumalizika aliingia. Tunaweza kuona miondoko yake, mikimbio yake, the way anavyopossess mpira. Ni mtu ambaye tumpe muda. Yawezekana akaja kufanya kitu, kwa sababu mechi ya kwanza tunamwona Taki Babage jana, dabi yake ya kwanza kuweza kucheza.
Dabi yake kwanza.
Uliweza kumuona anaingia uwanjani, ni mtu ambaye alikuwa na pressure tofauti na Lomalisa ambao wao tayari dabi wanaijua.
Ndio.
Kwa hiyo Konkoni tuweze kumpa muda, yawezekana kuna kitu baadaye anaweza akaja akaonyesha.
Wanaifahamu. Na perform. Sawa Upuju, hapa nasema Chelsea Liverpool hakuna mbabe. Jana ndo ilikuwa ligi zimeanza huko Ulaya. Sawa, hilo ni gazeti la Champion, mtazamaji wa Manara TV. Mimi mpaka hapo, hayo ni machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo, lakini tahadhari kwa mashabiki wa Young Africans, hakikisha unakaa nao vizuri kwa sababu wameumia roho kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Walipanga paredi kufanyika, lakini sasa sijui itakuwaje.
Na mimi nilivyosikia za ndani kabisa, za ndani kabisa kwamba mashabiki wa Simba wameambiwa waje feri hapa.
Ndani kabisa.
Simba Wanatoka kule wanakuja na mtumbwi, wanapita hivi njia kama wanataka kwenda Mombasa ta wanakuja.
Ndio.
Kwa hiyo wataanzia hapa paredi yao feri,
Feri.
Feri
watapanda mwendo kasi mpaka wataenda pale Msimbazi kwenye maduka wanapouza simu kwa chini kwa ajili ya paredi ya Ngao ya Jamii. Basi na sisi meza ya magazeti tunaweza kuwashukuru sana wewe mpenzi mtazamaji wa Manara TV kwa kuweza kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa tuweze kuwatakia heri na tuweze kuwashukuru Simba Sports Club kwa kuweza kuchukua ngao yao ya jamii baada ya misimu miwili kuweza kutoka kapa, bila kuwasahau GSM ndo ambao wanaotupa nguvu katika meza ya magazeti kuweza kufika hapa, bila kuwasahau vile vile Clear Optics.
Clear
Optics, hebu.
Hawa ni wazee wa accessory ambao wako hapa katika jengo la Salamanda ground floor.
Opti.
Mimi naitwa Ali Pujo, nilikuwa na Beson Swaga pamoja na Leila Merey.
Naam.
Tukutane kesho siku ya Jumanne muda na wakati kama huu. Bye bye.
Bye bye.